الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendelea na darsi yetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotufikisha siku kama ya leo kuweza kuendelea kutupa uhai, uzima, afya. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu cha Riyadhus Salihin tumeanza mlango wa kwanza, babu al-Ikhlas, tumeangalia vizuri, tukapitia vizuri na visa zake. Tukaenda kwenye babu Tauba, mlango wa pili, ambao tumeona rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Leo tuko kwenye mlango wa tatu, babu Sabr. Ikhlas ni jambo muhimu sana kabisa, ambayo amali yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakabaliwi kabisa kama amali yako haina ikhlas, ukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa suratul Kahf akasema, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada, mwenye kutaka kukutana na Mola wake ilhali Mola yuko radhi na wewe, basi falyamal amalan salihan. Kila mahali kwenye Qur'ani utaona imani inafatilizwa na amali nzuri. Imani peke yake haitoshi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Lazima imani lazima yaenda na kufatiliza na amali nzuri. Imani peke yake ni kama uwe na gari nzuri kabisa, lakini wewe hujui kuipeleka, wewe si dereva. Ni imani ni kama sasa wewe hata ukiwa taabani kutaka kuingia hospitali huwezi, hujui kuipeleka, itakuletea madhara zaidi, utaingia accident na utaumiza wengine. Lazima imani ifatilizwe na amali nzuri ndio utafaulu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Jannatul Firdaus iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni imeandaliwa kwa watu ambao wanamwamini kwa yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpeleka mambo yote. Ndio akasema mwisho hiyo sura, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Ukitaka kukutana na Mola wako utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, upende usipende, lakini ukitaka kukutana na Mola wako ilhali Mola wako yuko radhi na wewe, falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe yoyote na ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye kutafuta radhi za mtu fulani, atanisifu fulani, atasema huyu ni tajiri mashaallah, fulani atasema huyu ni hivi na vile, mashaallah, huyu afanya ibada. Usiye kama yule jamaa aliingia msikitini pop akafunga sala ya sunna, mara watu akasema mashaallah, kila tukimwona huyu yuko kwenye sala za sunna, na huku yasikia akafunga sala akamwambia si tu sala za sunna na saumu za sunna pia ufunga, na saumu za sunna pia siziwachi. Sasa yeye wajaribu kuwafurahisha hao, ndio waambiwa watu wema amali zao nzuri za usiku walikuwa wakizifanya kama vile wanaogopa kuonekana, ni kama wanafanya maasi. Walikuwa hataki kabisa waonekane, ni wao na Mola wao peke yake. Ni kama mtu akifanya zinaa atataka aonekane, atataka ajulikane yuko mahali fulani saa hii, ni kujificha kufanya. Na wao walikuwa wakati wa kumwabudu Mola wao peke yao, usiku waamke mtu asijue kabisa, ajifiche na nini. Ndio ambiwa moja kwenye watu wema Ni mfanyakazi alikuwa. Akiamka hakuna ambaye anamjua kabisa. Akiamka usiku kuhakikisha watu wote amelala, akiamka kumwabudu Mola wake. Siku hiyo mara ghafla kuna mtu amemwona, akaanza kulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah nisamehe, kwa si nia yangu nionekane na mtu, hii biashara nafanya mimi na wewe, lakini leo twafanya twataka tuonekane, twafanya twataka tusifiwe, twafanya na twafanya na twafanya, mara nyingine si hata kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanya wazi wazi kwamba wa kwanza kupelekwa motoni ni watu walifanya mambo ya watu wa peponi, lakini watakwenda motoni. Wa kwanza ni shahidi, alikufa kwamba amekufa kwenye vita, ameuawa, ni shahidi. Akiletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekufa vipi? Nimekufa kwa ajili ya la ilaha illallah. Kadhaa. Mwenyezi Mungu ambaye ni mrongo wewe, ulikwenda kwa watu waseme kwamba wewe ni shujaa, walisema mtupeni motoni. Mwingine ni alipewa ilmu Qur'ani, kuisoma vizuri, kusomesha na elimu na nini, na wewe ni vipi? Akamwambia Allah, mimi kila mahali nikisoma, kila mawaidha, kila hivi na hivi na hivi. Ataambia ni urongo, ulikuwa wataka watu wakuseme ni shekhe huyu, huyu ni hivi, uheshimiwe kwa ajili ya watu. Utaambia pia umezungumza urongo, mpelekeni motoni. Amali aliyoifanya ni ya peponi, lakini ikhlas, ikhlas ni roho kwenye amali ya mwanadamu. Kama mwili hivi una nguvu zote, roho mara moja tu ikishatolewa, ulimi hauzungumzi tena, macho hayaoni tena, mkono huwa hauwezi tena, mwili mzima huwa hauna maana tena pale. Na hata ukiwachwa siku tatu peke yake unaanza kunuka, ile roho imetoka. Na ikhlas ikitolewa kwenye amali ni kama roho mwanadamu, mwili tu, lakini hauna roho. Na watatu ni tajiri ataletwa, amefanya mazuri mema, amejenga hapa, amejenga khairati nyingi, lakini lengo ilikuwa si kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni asifiwe, mashaallah fulani, mashaallah, mashaallah, yatafuta kusifiwa. Haina shida ukisifiwa, lakini wewe, innamal a'malu binniyat. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuangalia moyo wako ulikuwa vipi, wewe nia yako ilikuwa ni vipi? Ndio aambiwa amali yoyote ukifanya utahakikishe nia iko sawa. Ukifika katikati uiangalie tena ile nia, shetani asije akakuzungusha. Ukifika mwisho pia uhakikishe nia bado iko pale pale. Na kama umekosea, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, kama shetani ameniteleza hapa, nimetoka kwenye laini nikafanya jambo ambalo halikukuridhisha, ya Allah, basi nisamehe ya Allah. Baada ya hayo tumezungumzia tauba, tumeona rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala rahma zake ni nyingi sana kwetu sisi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adama khata, kila mmoja ni mwenye kufanya makosa, na makosa tunakifanya kwenye nini? Motoni. Lakini rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Hata amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamsamehe, na amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumpeleka motoni. Ndio unaambiwa usimogope polisi, usimogope kingi, usimogope yoyote, ogopa sana madhambi yako. Hawa ni wanadamu tu, ni duniani tu, lakini yale madhambi yako yaweza kukumaliza wewe kabisa, si tu hapa duniani na akhera pia. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yaolewa kwa mambo manne, ama kwa sura zake, mali yake, familia yake, ama dini yake. Fadhfar bidhati dini taribat yadak, kimbilia kwa mwenye dini. Na maradhi makubwa wanawake mara nyingine waonewa ni kwamba mtu ana mtoto wake ni mbaya, hamtafutii mbaya kama yeye, aende amtafutie mwanamke mzuri, mcha Mungu, nini nini, kila kitu, atasema huyu mtoto wangu atanyoroka, atakuwa sawa. Wala ukubali ati mtoto wako wa kiume usikie mwanamke fulani hali yake ni mbaya, sampuli fulani, machafu fulani, wewe uende umwozeshe.
Wewe wao ni kama iwe tu ni kama washing machine, mtoto wako aweza kuoshwa akasafika akawa mzuri. Fasfar bidhati dini, ikiwa nia ni hiyo. Angalia mwanamume mmoja, nia ya watu wake, yeye alikuwa ni mchafu, akifanya machafu usiku kutwa, yeye yualewa, yuangalia mafilmi machafu manini na zote, mchana yualala. Amali yake ilikuwa ni hivyo hivyo. Wazazi wake akasema, wacha tumtafutie mwanamke ambao ni mcha Mungu, ambao ni mzuri, amtulize akili zake, amsaidie aongoke. Wakamfanya hivyo, wakampata mwanamke, hakuelezwa kwamba huyu machafu yake ni haya, na akaendelea hivyo, akaozeshwa. Akimaliza yoendelea hivyo, maskini mwanamke ni mcha Mungu, huku yualia, huku yoinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yofanya subra, yomwombea mumewe, ya Allah muongoze, muongoze, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Usiku mara akamzaa mtoto, akamzaa mtoto na hali yake bado ni hivyo hivyo, usiku yualewa, usiku yuangalia mafilmu machafu. Wa idha khalauta, ukiwa peke yako, fi ribatin min wa idha khalauta, ukiwa peke yako ndio unaambiwa uko nafsi yako, wan nafsu tad'u ila tughyani fa'lam anna qul lin-nafsi anna alladhi khalaqa adh-dhulama yarani. Wa idha khalauta fi ribatin, ukiwa peke yako wewe ukaona hakuna ananiona kabisa, na nafsi yako ya kupush kufanya machafu, faqul lin-nafsi inna alladhi khalaqa adh-dhulama yarani, ambaye ameumba hili giza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaniona, yanishuhudia yote anayoyafanya. Sasa mara ghafla huyu mtoto akawa amekuwa pia maskini, amwone babake, babake usiku kutwa yeye yafanya machafu yake, mchana hataki kuamshwa wala hata kidogo, yalala masaa yote. Mara kitoto kikawa kikubwa. Mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutaka kurehemu hukutolea ndia. Mara ghafla kile kitoto kikaingia kwenye rumu kumwona babake angalia hayo machafu yote, akaambia aibun alayka ya walidi taqillah, aibu juu yako, kitoto cha miaka 4, aibu juu yako babangu, muogope Mola. Afanya nini kuangalia haya machafu? Pengine hata asielewe yule mtoto. Subhanallah, akawa huyo akashtuka, yale maneno yakawa ni mazito sana kwake yeye, akawachawacha, akayafunga kila kitu, akakimbia. Ni usiku ilikuwa ya manane, akaenda msikiti kuoga, akabadilisha. Akienda msikitini akamwambia shekhe, mimi nataka nikueleze leo limetokea jambo fulani, mimi nimekubali kwamba ni mchafu, nimefanya machafu miaka kadhaa, mimi sijamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, miaka kadhaa sijaswali kabisa, na machafu yote nimeyaogelea kabisa. Akaambia ehe, alafu akamwambia leo usiku niko kwenye machafu yangu, mara ghafla mtoto wangu wa kike ameingia akaniambia maneno ni mazito kwa masikio yangu, yanaendelea tu kwenye akili yangu, aibun alaika ya walidi ittaqillah, babangu ni aibu juu yako kufanya haya, muogope Mola. Sasa yule mtoto ukifuatiliza nyuma, alilelewa na mama ambaye ni mcha Mungu. Ule ucha Mungu umepata baraka, umefanya kazi ambayo nia ya wazazi wake aliyotia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza kupitia huyo mwanamke. Akaenda Sheikh akamwambia, basi mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo amekutumia ujumbe kama hunu, hukuchukuliwa roho yako na yuko hali hiyo, huku wale wafanya machafu na kila siku wajua watu wanaiaga dunia. Shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba umerejea sasa, lako wewe ni kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kuanza kusali. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, machafu, zinaa na yote, sala itakuwa ni sababu ya kuzuia. Akawa ameshika sala zake, imemwingia yale maneno ya kwa masikioni kwake. Mara akamwambia imamu, mimi ninaweza kukaa hapa msikitini kidogo, na shauku na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka nibakie msikitini.
Taketeni turejee nyumbani sasa hivi. Akakaa siku ya kwanza, akakaa siku ya pili, akakaa siku ya tatu, huku nyumbani watafutwa mtoto amekuwa mgonjwa taabani, hajulikani ameenda wapi. Mpaka siku ya tatu kupita, mara yule mtoto akazidiwa akafa. Akatafutwa, akatafutwa, baba akapatikana. Akienda kumwona mtoto wake, hali hiyo akambusu kabisa, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniokoa mimi kwenda motoni kupitia mtoto wangu. Kiada huwa watu tukizika maiti zetu huwa ni familia yake ndio anaingia kaburini, babake, ndugu yake. Sasa akaambiwa, sasa huyu ni mtoto wako, uingie ukamzike. Akasema wallahi siwezi kuizika nuru ambayo imenitoa mimi kwenye giza kabisa, mumzike mimi nina maumivu. Huyu mtoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameninusuru mimi kwenda motoni kupitia huyu mtoto. Nuru kama hii mimi siwezi, ni maumivu sana kwangu mimi, huyu mumzike na mimi nifanye subra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaendelea akawa Allah amempatia hidayah na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe. Ya ibadi, tulipitia hadithi innakum takhtauna bil-laili wan-nahar, mchana na usiku mwafanya mabaya ambayo yamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, mimi Mola yenu ni mwenye kusamehe madhambi yote. Tufanye nini ya Allah? Fastaghfiruni, muniombe niwasamehe madhambi yenu. Si tu hayo, Allah rahma zake tulizungumzia kukupita, alisema ukiwa ni mkweli, uliomba msamaha kweli, Mwenyezi Mungu akaona moyo wako kwamba wewe ni mkweli, ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, machafu yako Mwenyezi Mungu akubadilishie kwa rahma zake, akufanyie ni mema, yawe ni sababu ya kwenda peponi. Tumeona tumepitia babu tauba, na alhamdulillah ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ule mzigo hatuendi nao kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kusamehe wewe hapa hapa duniani. Ukienda kule Allah Subhanahu wa Ta'ala ambie malaika, nimemsamehe mja wangu. Leo mlango wa tatu ni babu sabr, nayo ni mlango mkubwa sana. Kila mlango ukiangalia, Imamu Nawawi alikusanyisha kitabu kama hiki kiajabu kukusaidia njia za watu wema, na leo ni mlango wa subra. Ni muhimu sana kwa Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameweza kumpa sifa ya subra ni ajabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maamrisho yake mwisho wa sura Ali Imran mambo manne alisema, ya ayyuhalladhina amanu. Tulisema Ibn Abbas anasema rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, fungua masikio yako vizuri usikize, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama atakuamrisha jambo ama atakukataza jambo. Mahali nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhan nas, enyi watu, kafiri na Muislamu, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Lakini akisema ya ayyuhalladhina amanu, kafiri hayumo. Enyi waumini, isbiru, mfanye subra, takuja kueleza. Wasabiru, muzidi kufanya subra, muwashinde maadui yenu. Warabitu, muwe tayari, mkionekana na maadui yenu mko tayari kupigana na wao, mujiandae vizuri. Ama khairat, mufanye khairi nyingi, muzifatilize khairi nyingi. Wattaqullah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu mkifanya hayo. Subra, subra, wanazuoni wanasema maana yake fi lugha alhabsu, ni kujifunga kufanya kitu. Tulia hapa, ngojea, subiri mara moja. Ukibisha mlango ukiambiwa subiri, maana yake ngojea, ungojee, usifanye chochote, naja, subiri, naja. Ama nisubiri hapa, yamaanisha usiondoke, ngojea hapa. Subra ni kuwacha kufanya kitu. Anasema ama kisharia, Habsu nafsi ala umurin thalatha. Maana ya subra kidini ni kwamba kuizuia nafsi yako kwa mambo matatu. Al-awwal, sabrun ala ta'ati llah, kufanya subra kule kwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kueleza an yasbira al-insanu ala ta'ati llah, huku kufanya taa yataka subra. Anasema lianna ta'ata thaqilatun ala an-nafs, kumtii Mwenyezi Mungu ni uzito juu ya nafsi ya mwanadamu. Wewe kuamka alfajiri kwa raha zako zote huko nyumbani, tamkini waweza kusali pale pale, uamke dakika mbili utawali mbili usali na uregee, lakini waambiwa nenda umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikitini. Ama waambiwa toa pesa zako utafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama waambiwa toa zaka, lazima ataka subra. Ama chukua pesa zako, kata matikiti, uingie masafari, uende haji, ataka subra. Uache kazi zako zote, chukua pesa zako, mali yako, upande mandege, uende ufanye yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yataka subra. Anasema sabrun ala taa, kwa ajili mwanadamu huwa mwili ama nafsi ya mwanadamu si yenye kupenda khairi. Sasa wewe kuilazimisha pale yataka na subra. Ama ya pili, sabrun an maharimillah au an al-ma'siya, mambo ambayo umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukaa mbali nayo yataka subra. Zina zimeenea na nini, yataka subra kujizuia. Mara mwanamke ajitolee, afanye haya afanye yale, shetani kukwambia ataka uteleze. Yatakana inni akhafu Allah rabbal alamin, na muogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yatakana subra. Subra mara nyingine kwenye kuzungumza urongo, biashara yako afanya biashara. Mara nyingine yatakana subra, uwe mkweli. Wajua ukizungumza urongo ile biashara itapata thamani. Mimi hii gari wallahi nimenunua kwa 200,000, wallahi umeapa, na wewe umenunua kwa 100,000. Kwa ajili lile jina la Mwenyezi Mungu umetumia, huyu mwenzako amekuamini, wallahi. Sasa mimi natafuta tu kitu kidogo niongezee, nitachukua chochote na niongezee chochote kwa ajili yako, hata nipe tu bei yangu. Akwambia mimi sipati chochote wallahi, nipe tu hizo 200,000 zangu, nitaziwacha ni wewe kwa ajili yako wewe. Maskini umpatie 200,000, umeambiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wafikiri huyu amekusaidia, kumbe amekupa kwa bei ile ile ya kutupa. Akwambia tena hii bei ya kutupa ni wewe tu, kama si mwingine simpi. Kumbe maskini umepigwa laki mzima wewe kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yatakana subra, subra kwamba kula mali ya riba, interest. Utaambiwa ndio moja aliambiwa ana shamba lake na nyumba yake, akaambia wewe, alikuwa amekwenda kutaka kuuza shamba yake kumalizia kazi nyumba yake, akaambia kwa nini afanya hayo? Si uilete title yako wewe tuwekee sisi, tutakupa pesa, chukua pesa hizo, malizia nyumba yako na shamba lako utakuwa nalo, na hapa nyumba yako utakuwa nayo, lakini utatulipa interest, riba. Sasa yataka subra pale wewe, yataka subra kwamba kuacha. Wangapi wanafanya ya nini? Mimi nitafanya, nitaregesha, ili biashara. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema riba ama interest madhambi yake ni makubwa. Moja kwenye madhambi yake makubwa ni kusimama kupigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi yake ile ndogo kabisa ni kulala na mamako. Wewe leo watu wakisikia fulani amelala na mamake, ni kiasi gani madhambi kiasi gani, watu mji mzima watazungumza. Wewe leo ukatumiwa wewe hata kwa WhatsApp ama nini, huyo amemrepu mamake ama amelala na mamake, akili hatazichukui. Lakini leo ilikuwa hata watu hawana habari, tutafanya twende twende, utakwenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini promise ya Mwenyezi Mungu nini? Yamhaqu Allahu riba wa Yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu ataitoa baraka biashara yoyote ambayo imefanywa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hiyo njia. Mwenyezi Mungu anasema ameipromise kwamba ataitoa baraka. Sabrun anil ma'siya, wanaambiwa wazuiwa kuna pombe, wazuiwa kunywa, kufanya zina, wazuiwa kuiba. Kuiba yatakana pia moyo uko mahali nini pap ukapitisha tu ni njia, maana yake quick way ni kupata pesa. Lakini unaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad. Unapofanya usione kwamba wewe hakuna anakuona, kama mwenyewe hakuoni, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Na sabri ya kwanza tusema sabrun ala ta'ati llah, ule kumtii Mwenyezi Mungu, kusali mara tano, kufunga biashara yako. Idha nudiya ya alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Biashara yaendelee, mambo wachana nayo, ambiwa baraka iko kwamba wewe kwenda msikitini, kuja msikitini mara tano. Moja ndio mmoja dokta akajisikia mashaallah niko sawa. Wale wenye kufanya dawa akamwendea, akamwambia, ndugu yangu, msikitini huendi siku hizi, hata sala zako ni matata. Kwa nini? Akaambia it is no longer possible to pray 5 times a day. Kila muda kidogo atuache, ufunge ile sajari yako ukimbie usali. Mimi na watu na maappointment haya yote moja baada ya moja naningojea. It is no longer practical or possible to pray 5 times a day. Subhanallah. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Akijiona mwanadamu naendelea, mimi ni dokta, mshahara wangu mzuri, hali yangu mzuri, gari yangu mzuri, nyumba yangu mzuri. Wallahi, la kwanza tu yeye ni dokta, akianza kuumwa moyo tu, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, msomee Qur'ani, mfanyie yote, atamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanadamu wakiona wameendelea, wakiona wako sawa, la kwanza kufanya ni kuikimbia ile dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufanya subra. La tatu anasema sabrun anil ma'siya, tumesema na la tatu fahuwa sabru ala aqdari llahi almu'lima, fanya subra na qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ina maumivu. Mara nyingine mtoto wako ambao wampenda afe, atakana subra. Mara nyingine mamako afe, yatakana subra. Mamako, mke wako, una watoto sita, mara aiage dunia akuachia wale watoto, yatakana subra. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin. Tutawaonda na duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta lengo kubwa ni mtihani, kuangaliwa kila moja kama utapasi ama utafeli. Kwenye Suratul Mulk Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mauti, mauti pia umeumbwa. Vile wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mauti pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama watu wataulizwa, je, mnakikumbuka kile nini? Ni mauti. Ataambiwa wewe siku yako ya kufa pia imefika. Ufe leo ndiyo siku ya Kiyama utaona baadhi ya hapo hakuna kufa tena. Mauti pia utaambiwa ufe. Ndio unaambiwa kwenye sabri, wanazuoni wanasema subra ukipatikana na msiba inagawanyika mahali panne. La kwanza, mwanadamu an yatasakhat, ni kukasirika. Umepata msiba kwamba utakasirika, nimefanya nini mimi? Mbona mimi tu? Mungu nimefanya mambo gani? Mbona ananionea? Ukasirika wewe, kwa nini nimefanya nini mimi? Mbona leo hili, kesho lile, hayaishi na nini ha? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama ya kwamba akupenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikupa wewe mitihani, na hakuna wanaopewa mitihani mikubwa kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila imani yako ikizidi kuwa na nguvu utapatiwa mtihani, uangaliwe. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu akimpenda mtu ama watu anawapatia mitihani kuangalia, je, ni kweli mapenzi yenu? Nitawajaribu niwaangalie mtakuwaje nyinyi mkishajaribiwa hivi. Ndio anasema hali ya kwanza ya mwanadamu akipatiwa mtihani, kuna wengine anakasirika, nimefanya nini mimi? Mbona Mungu leo hiki, kesho kile, kesho kama yule bwana ameambiwa aende sokoni kumnunulia mtoto wake maziwa. Maskini akishuka kwenye ngazi ameanguka kwenye ngazi, ameanguka kwenye ngazi, kusimama polepole, ile loki kashika shati yake ikapasulia. Ametembea akaenda akaenda, jua kali, mara kiatu kikatika. Amekwenda hivyo hivyo akapata yale maziwa, kuja karibu nyumbani akagonga jiwe yakamwagika yote maziwa. Sema nini tena, mbona ninaonewa? Ngazi zanionea, milango yanionea, majiwe yanionea, viatu zanionea, nimefanya nini mimi? Mbona nimekufanya nini? Nikukasirika. Ndio moja waambiwa Nabiullahi Musa, kuna watu wawili walimjia wakamwambia, mmoja akamwambia, wewe wazungumza na Mola, mimi ni tajiri sana, mali yangu naweza kula mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na yaendelee hayaishi. Mwambie Mola, kuanzia leo mimi nimetosheka, wapatie wengine. Na mwingine akaja kusikia hayo akamwambia, mwambie Mola, mimi nimekufanya nini? Mbona shida zote zanifuata tu mimi? Shida hapa, shida pale, kila kitu na nini? Mbona nimekufanya nini mimi? Mwambie niulizie tu. Akienda kumuuliza Nabiullah Musa akamwambia, huyu wa kwanza ni vipi? Ya Allah anasema kwamba ametosheka, amepata ya kutosha. Akamwambia very simple, promise yangu ni moja tu, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidi kuwapa, wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkikataa kunishukuru na mimi pia najua namna nitafanya. Mwambie huyo tajiri awache kunishukuru. Akiwacha kushukuru, zile neema zangu zitapungua kwake, sitozidi kumpa. Na yule maskini ambayo anaona mimi ninamuonea, mwambie ashukuru, ndio atapata. Akaja akawaeleza, akamwambia utajiri, nataka na wewe umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala apate kuku, uache kumshukuru Mola, hatakupa, hatukuzidishia kutilie baraka. Atasema Mola amenipa haya yote na mema yote amenifanyia, mimi niache kushukuru? Sitowacha. Awache, wacha Mola niongezee, sitowacha kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi akaambiwa na yeye Mola akazidi kumzidishia, na yule maskini angojea jawabu lake, akasema na mimi je, ni vipi? Alisemaje? Akaambia, akwambia umshukuru atakupa. Akaambia nishukuru jambo gani? Mimi nina jambo gani ambalo amenifanyia nikashukuru? Mimi nasumbuka, sina pa kulala, sina kazi, sina hiki, sina kile, mimi nasumbuka. Akawa hata nguo sina mimi, hichi kinguo ambacho kimenifunika kidogo tu ndio ninacho hichi, nishukuru nini sasa mimi? Akaambia basi wewe nimeshakufikisha ujumbe. Baada ya kidogo ukaja upepo mkali, mamvua na nini, mpaka kile kitambara kikakaburuka, hana njia. Akaanza kulia, ya Rabbi, kile kilikuwa kinanistiri mimi nikiweza kwenda hata kuomba, ya Allah nakushukuru ya Allah. Akaanza kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio kupata kile kitambara chake. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia. Ndio ukiona una shida zozote za dunia, shida zako zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimshukuru atakuondolea na atakutatulia. Na ukiwacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usijione kwamba wewe uko una shida zako ukaziangalia zile shida zako. Waambiwa ukitaka kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwangalie yule yuko chini yako, utamshukuru. Lakini ukimwangalia yule wa juu utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwangalia yule ana villa bana, mimi naishi kinyumba ambacho hata kunyeshewa mvua yaingia. Mwangalie mwenzako ambao unalala barabarani, utamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine mimi naishi tu kibaskili, mara kaharibika haribika na nini. Mwangalie mwenzako anatembea na miguu, mwenye miguu mwangalie yule viwete ambao hawezi kutembea, na mengine na mengine, kwamba mimi macho yangu haya nisumbua kwa shida. Mwangalie mwenzako ambao haoni kuzungumza na mengine na mengine, mimi nina maradhi kadhaa na kadhaa kadhaa. Lakini mwangalie yule yuko chini yako, mwangalie, utamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaambiwa ya kwanza, kuna grupu ya watu wakipatwa na mitihani humkasirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni kwamba wako wengine wakipatwa na mitihani hufanya subra, hufanya subra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala promise yake ni kwamba innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Akikupa mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa umefanya subra, atakulipia Allah Subhanahu wa Ta'ala mema. Ndio unaambiwa kuna watu kwa ulimi wao wanakasirika kwa ulimi wao. Leo mume wake amekufa, nani atanisaidia mimi? Umeniwachia nani? Mimi ni hivi na hivi. Kuna wengine wanatumia mikono yao na nguvu zao kujiumiza, kujipiga, wanawake wengine kujipasulia pasulia manguo, umeniachia nani? Hali yangu ni hii, maisha ni magumu. Amekumbuka kwamba inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, mwenye kutoa riziki ni Allah, si mume wako. Wangapi wanafiwa na waume zao na watoto wanainuka mpaka wanakuwa mpaka wanaoa wanafanya, si yule mwenye kutoa riziki, si baba, ni sababu yeye, lakini mwenye kutoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Grupu ya tatu, an yaghdha, baadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa mtihani, kuridhia, kuwa na radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani ambayo ankupa, bi an yakuna al-insanu munsharihan sadruhu, moyo wako umetumaini kabisa, umesema alhamdulillah, alonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtihani ni yeye mwenyewe, alhamdulillah. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wake yeye mwenyewe na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Ama watatu anasema ni wakipatikana na mitihani umshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana akisema alhamdulillah ala kulli hal, hali yoyote, mitihani yoyote, akimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ukimshukuru azidi kukufanyia mema. Ndio takana hivyo, ndio anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala wa aya ya pili, wala nabluwannakum, tutawaonda, tutawatia mitihani, lanakhtabirannakum bishay'in min alkhawf, kidogo tu khaufu, tuondoe amani kidogo tu, tuwatie mitihani. Anasema waljui, na njaa imeletwa baadhi ya khaufu. Anasema mwanadamu akikosa chakula aweza kulala, hakuna shida, lakini akikosa amani ni tabu kubwa sana. Mabomu yateremka, manini, waweza kula ukalala wewe vizuri, tabu. Amani ikishaondoka tabu sana. Mwenyezi Mungu akatia hofu, wewe hapa tu nje, wacha hayo yote, simba tu akaingia hapo, utaweza kwenda kununua chakula kula ama kufanya? Huwezi. Hofu kidogo tu. Mwenyezi Mungu anasema tutawajaribu na hofu kidogo tu. Waljui, njaa, mara mvua isije, mara nyingi inatokea kwa ajili ya madhambi yetu. Kila madhambi yakizidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zile neema zake anaziondoa. Walju'i wa naqsin min al-amwali, mali kupungua, mara biashara yako ikose nini, uharibikiwe, mara uibiwe, ufanye vitendo sampuli sampuli. Walju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi, watoto, mara mtoto wako afe. Kuna moja mtoto wake alikufa, alikwenda kumzika, kolera, maradhi, watu walipata wote, kwenda kumzika. Kufika kule, akirejea nyumbani akaambia wa pili yuko tayari pia ametangulia, amekufa, uende. Akirejea ambia pia watatu pia amekufa. Angalia mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akuangalia wewe, anasema wabashiris sabirin, bishara kubwa na faida kubwa na thawabu kubwa ni za wale wenye kusubiri. Mtihani huyu utaangaliwa, ukifanya subra umefaulu. Ndio mwanamke mmoja Ummi Sulaim akiitwa, ameolewa na bwanake akiitwa Abu Talha. Sasa baba amekwenda kazini. Baada ya kwenda kazini alimwacha mtoto kidogo, alikuwa hali yake si mzuri. Alikwenda kazini akaendelea na kazi zake, mtoto mara ghafla akazidiwa, akafa. Akafa. Baba usiku akaja, amekuja nyumbani. Yule mwanamke alikuwa ni mcha Mungu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mcha Mungu. Akaja, vipi mtoto? Alhamdulillah, ametulia. Anamwambia alhamdulillah, ametulia. Mama alisema hivyo. Akaambia basi ujipange, ujipambe vizuri. Mama akajipamba, akajipamba vizuri kila kitu, akalala na yeye usiku huyo mpaka kufika asubuhi. Ilifika asubuhi akamwambia, na mtoto aliyokufa alikuwa na miaka 10. Akamwambia mume wake, je, tukiwa tumechukua kitu tumeazima kwa jirani kukitumia, mwenyewe akawa anakihitaji kitu chake, twafaa tufanye vipi? Akaambia yafaa uregeshe, tena uregeshe haraka. Akaambia je, tukiwa tumeazimwa kitu miaka 10 na sasa mwenyewe akitaka, yafaa tufanye vipi? Asema uregeshe haraka, tena umshukuru yule aliyokufanyia ihsani miaka hayo yote. Akaambia basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtoto wetu jana, akatupa mtihani yule mtoto wetu leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua mwenyewe. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, ni wake, wa inna ilayhi raji'un, na kwake yeye tutarejea. Sasa yule akakasirika, mambo gani haya, umeniwacha kutoka usiku na tena mpaka nilale na wewe na nini? Akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, mke wangu nimekuja nikamuuliza vipi mtoto, akamwambia, naambia ametulia, ana shida tena, mtoto amekufa kweli. Mimi ya Rasulullah sikwambia urongo, niambia mtoto ametulia, sikutaka nimrushe akili zake, choka maskini, makazi manini na nini, nimekuwa nataka apumbae kidogo, amalize kila kitu ndio nimwambie, na nimemwambia kwa njia mzuri kwamba Mwenyezi Mungu ametupa ni yeye, leo amemchukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea baraka, waambiwa, akamuuliza maana yake kwamba amelala na yeye, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitia baraka. Mwenyezi Mungu akawapa familia bora zaidi kwa ile subra walofanya. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Mimea mara nyingine mvua hakuna, utafanya utie gharama, ufanye yote. Wabashir sabirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala alipromise kabisa, alisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Wanalipwa wenye kufanya subra bila ya hisabu, bila malipo. Si kwamba ni 1000, si kwamba ni 100,000, si kwamba 1,000,000, bila ya hisabu. Kwa ajili walijaribiwa na Mwenyezi Mungu wakafaulu. Ndio Mwenyezi Mungu akimchukua mja wake, kama mtoto wako amekufa, amemchukua mwenyewe Mola, anawatuma malaika, anawaambia msikizeni mzazi wake alisema nini baada ya kumchukulia kipenzi chake, alisema nini? Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillah ala kulli hal. Anaambiwa basi mumjengee nyumba peponi. Lakini ukianza kulia, kujipiga, kufanya maneno ambayo hayana maana, umetuachia nani? Je, Mola hayuko? Umetuachia nani? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Lazima tuwe na ile imani. Anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ayuha al-ahbabu fillah, neema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu yetu ni nyingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajabu ni ya mtu mu'min, kwa sababu saa zote yapata thawabu, ama atapatiwa mtihani, atafanya subra, atapata thawabu, ama Mwenyezi Mungu atampa neema, atamshukuru Mola, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu. Akipata yashukuru, yapata thawabu; akikosa ama akipata mtihani yasubiri, yapata thawabu. Cha kumalizia, alikuwa mwanamke mmoja mzuri kisura na bwanake maskini si mzuri kabisa, lakini Mwenyezi Mungu ameitilia riziki kuoana. Sasa mara yule bwana akaenda akaona kioo hivi, hajui kwamba mke wake yuko nyuma yake. Amekiangalia kile kioo, anajiona sura yake, anajiona mbaya, sura mbaya anajiona. Anasema alhamdulillah, ewe Mola, kwa sura zangu hizi ni mtihani kwangu mimi, sura zangu ni hivi, lakini umenipa mwanamke mzuri hivi, alhamdulillah ya Allah, nashukuru mimi ya Allah. Amemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema aliyompa. Baada ya kidogo, yule mama, yule mwanamke bibi akaambia, mume wangu, mimi na wewe insha Allah tutakwenda peponi kwa ajili wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sura zako, na mimi pia nafanya subra kwa ajili ya sura zangu, nasema alhamdulillah, na mimi nafanya subra. Mwenyezi Mungu alinipa mume kama wewe, lakini sisi hizi sura zitabadilika, kesho tukifa tukaenda peponi sote ni wazuri, lakini wewe utapata thawabu kwa njia ya kushukuru na mimi nitapata thawabu kwa njia ya kusubiri. Subra, takana subra. Watu hawana subra. Sabrun ala taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala zako on time, kuzisali, kuacha mambo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, musishughulishwe na mali yenu na biashara zenu wala watoto wenu, an dhikrillah, an tarki dhikrillah, kwamba kuacha sala, kuichelewesha kusali utakapo wewe kwa ajili ya biashara zako, usifanye hayo. Ama kwa ajili ya watoto wangu, mimi naenda kuwachukua watoto wa skuli, sala najua hata akichelewa dakika 5 hawaharibiki chochote, lakini utawacha wewe sala, utakwenda kwa watoto. Ah, mtoto maskini ana football game na mgoja yeye, mimi nitasali tu mimi. Alafu Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, watakaotanguliza mali yao, makazi yao, watoto wao mbele na kuacha ibada ya Mwenyezi Mungu, faulaika humul khasirun, hao wamefeli hapa duniani na akhera. Waliyadhu billah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subra, akitupa mtihani atupe insha Allah, atupe uwezo wa kufanya subra, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa neema atupe ulimi ambao utaweza kushukuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zetu waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, kaburi zao afanyie rawdatan min Riyadh aljanna. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atuzidishie amani nchini kwetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wagonjwa, wale wako hospitali, wenye haja za dunia na akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie yale maradhi, aondolee kila mwenye haja ya dini na dunia. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyie sala. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.